Ikiwa imebaki siku moja tu kufikia kikomo cha matumizi ya mifuko ya plastiki nchini, hapa visiwani Zanzibar, wafanyabiashara na wananchi hawana wasiwasi, kwani maisha bila mifuko ya plastiki yamekuwa kitu cha kawaida kwao.
Kwa sisi kama watu wa visiwani, suala la utumizi wa mifuko ya plastiki kwa kiasi haliko katika effect sana, kwa sababu tayari tumeshazoea mifuko ya karatasi.
Katazo la mifuko ya plastiki hapa visiwani Zanzibar lilianza tangu mwaka 1999 hadi leo, ambapo bado Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaelekeza kuwa ni marufuku kwa mtu yoyote kutengeneza, kusafirisha, kuuza, kununua au kutumia mifuko ya plastiki kwa namna yoyote.
Tuuogope mfuko wa plastiki hata kuugusa, maana kutokujua sheria bado hujakuwa ni kigezo cha sheria isichukue mkondo wake kwa upande wako. Kwa hivyo naomba sana wananchi waitii sheria hii, na kuitii sheria hii ni kwa manufaa yetu sote.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Abdallah Mitawi, ametoa wito kwa wafanyabiashara wa mifuko rafiki wa mazingira visiwani Zanzibar kuchangamkia fursa kwa kuongeza uzalishaji.
Kwa wafanyabiashara wa Zanzibar kuweza kutumia fursa za kupigwa marufuku kwa mifuko ya plastiki kwa upande wa Tanzania bara, kuchukua mifuko ile ambayo ni rafiki, ambayo tayari sisi tushazoea kuitumia kwa upande wa Zanzibar, kwenda kufanya biashara kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hivyo watumie hiyo fursa kabla ya mifuko rafiki hayajaenea kwa upande wa Tanzania bara, basi na wao wakaenda wakafanya biashara kule.
Kwa upande wao, wauza mifuko ya karatasi katika soko la Darajani wametoa wito kwa vijana kuchangamkia fursa kwa kuuza mifuko hiyo katika mikoa mbalimbali nchini.
Panapokatazwa jambo alafu ukaimprove jambo, basi kwa kweli inakuwa ni faida. Kwa hiyo hii itakuwa ni fursa kwa wafanyabiashara.
Tunaelimisha jamii zangu, jamaa zangu wa Mtwara, ili mradi tukauzie kule biashara, inawezekana tukapata faida nyingi sana kuliko huko.
Serikali imepiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini ili kuepusha athari zinazojitokeza ikiwemo uchafuzi wa mazingira, kuharibu mfumo wa ekolojia na kusababisha mafuriko pamoja na vifo vya wanyama. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.